Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge letu, Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Kijazi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote wa serikali, wageni wetu ambao mmekuja kuungana nasi, bila kumsahau Mheshimiwa Naibu Waziri Profesa Manya. Mheshimiwa Rais, kwa kweli leo hatuna maneno mengi. Nitumie nafasi hii kukushukuru kuendelea kuboresha baraza letu la mawaziri na kwa kumteua Profesa Manya. Na mimi niungane na walionitangulia kumpongeza sana Profesa Manya. Profesa Manya tunamfahamu. Kati ya mambo makubwa yaliyofanyika kwenye madini, yeye akiwa mtendaji wa tume amekuwa na mchango mkubwa sana. Uteuzi wako ni uteuzi sahihi na sisi tumeupokea na tunaopokea tukiwa na imani kwamba Profesa Manya sasa anakwenda kufanya ufuatiliaji wa karibu, lakini pia atatumia nafasi yake kufanya marekebisho kupitia chombo cha bunge, yeye pia akiwa mbunge, na atashiriki kikamilifu kueleza umma wa Tanzania namna ambavyo serikali hii inaweka jitihada za kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya madini inawanufaisha Watanzania. Kwenikiri kwamba uteuzi huu ni uteuzi sahihi. Sitaki sana kuzungumzia alilosema Mheshimiwa Spika, naamini na mimi najua eneo hili Mheshimiwa Rais sio eneo la mzaha mzaha sana. Hata mimi sipokuwa na hapa siku ile tulipokuja hapa, kitamkwa pale kuvuka mpaka hapa itakuwa utumie nguvu kidogo. Kwa Mheshimiwa Rais, yaliyotokea juzi si tu ya Lindi, bali tuendelee kumwombea kijana wetu. Naamini bado unaweza ukaangalia angalia. Kwa Mheshimiwa Rais, niendelee kuungana na Mheshimiwa Doto Biteko kwa kusema kwamba wizara sasa imepata watu ambao wanaifahamu. Waziri mwenyewe amefanya kazi mzuri katika kipindi chake cha miaka 3 iliyopita. Amesimamia, amekemea, lakini pia kuona namna rasilimali hii inaweza kuleta pato kubwa ndani ya taifa. Na naibu waziri ambaye leo ameshaapa kwa yale yote ambayo nimeyazungumza kama mchango wake kwenye wizara, naamini sasa imepata timu nzuri ambako watashirikiana na makatibu wakuu waliopo, watendaji wote wa madini, lakini na wadau wa madini wanajua taifa hili tunataka nini. Watatusaidia katika kutunza rasilimali hii ili endelee kutuletea manufaa makubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, mimi namtakia kila laheri Mheshimiwa Naibu Waziri, nimhakikishie kwamba Baraza la Mawaziri la kazi ambalo pia na wewe ni mjumbe litakupa ushirikiano wa hali ya juu. Karibu sana, asante sana, tunakutakia kila laheri. Mheshimiwa Rais, asante sana.